Hawa ni miongoni mwa kundi kubwa la vijana wanaojishughulisha na kazi ya utengenezaji wa vyombo vya moto kama magari ya aina mbalimbali, kupaka rangi, kuchomea vitu vya chuma na shughuli nyingine zote zinazohusisha fani hiyo ya ufundi. Katika kundi hili la vijana wapo waliopitia vyuo vya ustadi na wale wanaojifunza kupitia gereji za mtaani.
Hii kazi sio kama wanavyochukulia watu wengine kwamba labda anayefanya hii kazi hana elimu. Hapana, hii kazi yenyewe unaweza ukafanya hata kama ukiwa na elimu au una elimu.
Tupo kama vijana 25 ambao waliopo, lakini katika vijana hao yako makundi mawili. Kuna vijana ambao wamepitia chuoni, alafu kuna vijana ambao hawajapitia chuoni. Lakini tunachokifanya, wale waliopitia chuoni uwaga tunajitahidi, kwa sababu wale wanajua procedure zote za kiufundi.
Kazi ya ufundi wa vyombo vya moto inatoa ajira kwa vijana wengi, hususan wa kiume, kwenye maeneo ya mijini. Kwa wastani gereji moja inaweza kuwa na vijana kuanzia 25 na kuendelea walioajiriwa au kujiajiri wenyewe. Kulingana na vijana hawa, wanasema kazi ya ufundi wa vyombo vya moto ina manufaa makubwa iwapo utatambua wajibu wako na kufanya kazi kwa kuzingatia weledi na mahitaji ya wateja. Lakini pamoja na uzuri na manufaa ya kazi ya ufundi wao, vijana hawa wanadai kukutana na mitazamo hasi kwenye jamii inayowazunguka.
Sio kazi kwamba wanavyofikiria kwamba labda mtu anaenda kufanya kazi labda maisha yamemshinda. Hapana, hii ni taaluma kama taaluma nyingine, kwamba hii ni taaluma ambayo wewe mwenyewe umeifikiria ukaichagua, sababu kila kazi yoyote inatokana na mapenzi katika moyo wako.
Lakini kwa kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaamini kabisa kwamba kwa shughuli hizi bwana, watu wanaofanya ise maisha yao ni magumu.
Hata hivyo, kazi ya ufundi ina changamoto zake kama zilivyokuwa kazi nyingine, na inahitaji umakini na kuzingatia swala la usalama wao.
Nafikiri kwamba hiyo kweli ni changamoto ipo. Waga mara nyingi hatuchukuagi tahadhari, lakini tunachukua tahadhari endapo pale linapotokea tatizo. Lakini kwa kipindi hiki sasa hivi, kwa sababu kuna shirika la kiserikali lipo ambalo linashughulikia usalama ambalo lenyewe linaitwa OSHA, wanatufuatilia sana ili.
Alafat Kaondo na Haidari Hashim ni vijana wanaojifunza fani ya ufundi, wanaelezea kwa nini wamechagua kazi hiyo.
Yangu ilikuwa ni kwenda gereji na kwenda kukamilisha ufundi wangu na pia nifanye kazi kwa usahihi zaidi kwa kupitia elimu ambayo nimeipata chuoni.
Kwenye ufundi wa magari kunakuwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo pia ninapokuwepo kwenye watu hao naamini nitajifunza vingi mbali na ufundi.
Jamii inazungumziaje shughuli zinazofanywa na vijana hawa?
Kwamba kazi hizi, wanafikiri kwamba kazi hizi ni za watu ambao hawajaenda shule, lakini hapa kuna watu wengine wana elimu zao nzuri, wamesoma vizuri, lakini wameamua kujiingiza katika shughuli kama hizi za ufundi.